Sikiliza. Sisi Wanyakyusa tuna neno tunatumia au tunaita maspoiler. Umeelewa?
Wanyakyusa mna Kiingereza?
Si spoon maana yake ni kijiko au table ni nini?
Ah, ndio Wanyakyusa mnaita hivyo.
Wanyakyusa tuna Kiingereza na Kiswahili Tunatohoa.
Mmetohoa.
Kwa hawa ni wanaitwa maspoiler na sio huyu, wako wengi sana. Kuna wakati unapotaka kusaidia kitu unachokipenda lazima uzungumze ukweli. Na ukweli huu kuna wakati huo unanifanya mimi nionekane kwamba sio mwana Simba na sieleweki. Lakini kiukweli refari kama angechezesha mpira jana kwa haki, tulikuwa tunakufa kama goli 8 hivi. Serious. Yaani kama angekuwa yuko fair.
Ndio nakwambia ndugu yangu, wewe unatumika sana.
Yaani kama serious, kama angekuwa yuko fair.
Wewe unatumika sana, mimi nakwambia.
Yaani refa aliharibu, yani aliharibu.
Wewe unatumika. Goli nane zinatoka wapi? Hebu zihesabu hizo nane zilizokataliwa.
Ah, taratibu.
Acha jazba, acha jazba.
Meja, goli 8.
Utaelewa. Yes.
Zihesabu.
Sio za hesabu. Yaani alikuwa anaua mashambulizi ya Yanga. Alafu alikuwa sisi tunacheza faulo nyingi. Yaani mpaka anakuja kutupa sisi kadi ya njano. Yaani Yanga kashapa kama kadi mbili. Yaani kuna rafu fulani ambazo zilikuwa zinachezwa na Simba. Mpaka unaangalia mpira unasema jamani huyu refa namna gani vipi? Kiukweli refari alishindwa kumudu pambano. Ni kwa sababu gani mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga walalamiki kwa refa? Kwa sababu namna ambavyo wamepata ushindi. Kama isingekuwa ingekuwa Yanga hajapata ushindi, afu Simba angetangulia kwa goli moja, pengine mpira ungekuwa na vurugu sana. Kwa kifupi, refa wa jana hakuchezesha fair. Hiyo swala sio penalti ya mwisho na nini, mimi sizungumzi hivyo. Nazungumza mpira mzima. Tuseme hiyo penalti ndo tungepewa Simba, alafu matukio angeya balance vizuri, tulikuwa tunakufa. Kiukweli jana tulicheza mpira wa hovyo na tulikuwa tunakimbia kimbia tu. Yaani tulikuwa tunakimbia kimbia tu.
Mimi ndo hapo napokataa. Mimi ndo hapo napokataa. Mimi ndo hapo napokataa. Mimi hebu jaribu kuzungumza ukweli.
Hakuna mpira wote. Na Kasuga, chukua risiti.
Simba kwa unaijua ile ndio ile unaiona leo.
Chukua risiti.
Uliona juzi.
Chukua risiti. Huko cha Simba hana muda mrefu pale.
Aya.
Nakaja na mabegi machache.
Nakwambia hivi
Nisikilize vizuri. Kocha Simba hana muda mrefu.
Kwa nini?
kivipi?
Ni kati ya makocha, nisikie, acha makocha mechi ya jana tu.
Kwa mechi ya jana tu.
Kati ya makocha ambao wana uwezo mdogo walokuja Simba, huyu kocha wa Simba.
Na katika Simba ambayo imebadilika ndio hii.
Ah, mchungaji.
Yeah.
Meja anasema jana mlikuwa mnaenda tu. Mnakimbia, yeye hajaona football iliyotulia.
Yeah. Ndio.
Wewe ulichoona jana ulionekana umeona tofauti. Uli enjoy kuona timu yako ikicheza.
Nakwambia nimeenjoy ndani ya box kabisa. Mimi mpaka najiuliza yule refa aliona
Kasuga.
Kwa hiyo haya sawa, tuseme hiyo ni moja.
alikuwa hajaona? Zilikuwa mbili.
Haya mbili.
Kwa hiyo mchungaji, jana mmepoteza kwa ajili ya refa.
Kwa hiyo ingekuwa mbili moja.
Refa ndo katuharibia. Kwa sababu gani? Ukianza kupoteza kwa kupitia refari, ile kujiamini, ile confidence ya mpira huwezi kuwa nayo. Refari kitendo cha kutunyima penalty imetushusha.
Nyi penalti mmenyimwa saa ngapi?
Hata kocha wa Simba. Kocha wa Simba.
Penalti ya kijili saa ngapi? Si mechi inaenda mwisho.
Kocha wa Simba kalalamika sana.
Dakika 90 penalti ya kijili.
Umesikia? Kocha wa Simba yeye mwenyewe kalalamika kwamba refari ndio katuua.
Kasuga. Mchungaji yani si mchungaji. Mchungaji sasa hivi anahitaji maombi kwa sababu mchungaji leo inabidi aombewe.
Mchungaji aombewe.
Siwezi kuombewa kwa sababu ni magoli yalikuwepo.
Kwa sababu ngoja basi.